Wachezaji wa Taifa Stars dhahiri walipatwa na masikitiko kutokana na matokeo haya, akiwemo Elias Maguri pamoja na Shomari Kapombe.
Tumeweza kupata goli, lakini wao pia wamekuja wakasawazisha hizo goli.
Labda unafikiri matokeo mliyopata ni sahihi kupata?
Unaweza kusema pia ni sahihi ama sio sahihi, lakini mimi nafikiri Mwenyezi Mungu ndo anajua. Unaweza mkatangulia na wengine wakatoka nyuma pia vile vile wakapata goli.
Mimi naweza kusema ni mpira. Mpira kwa sababu una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Sisi tumeweza kupata tokeo moja katika hayo matatu, tunashukuru Mungu.
Umecheza vizuri sana kipindi cha kwanza, mkosa nafasi nyingi. Nini tatizo labda?
Mimi naweza kusema ndo soka jinsi lilivyo, kwa sababu huwa siku inaweza ikawa sio yenu, na ndo kama sisi imetokea tumekosa nafasi nyingi. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kupata magoli mawili.
Na basi huyo ni Elias Maguri na Shomari Kapombe. Lakini nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Nadir Haroub Cannavaro anakiri kwamba wana mchezo mgumu siku ya Jumanne nchini Algeria pale watakapocheza mchezo wao wa pili.
Ulikuwa mzuri kwanza, nashukuru. Sema tu kwamba matokeo ambayo tuliyopata sio mazuri kusema kweli, ni magumu kwetu sisi. Ni kama tunapanda mlima mrefu ambao ni mkubwa sana. Ila tu kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Tunaenda kucheza mchezo wa pili siku ya Jumanne. Nadhani makosa ambayo yalitokea tutayarekebisha ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo huu. Na bado tuna advantage kwamba tukiweza kupata goli moja tunaweza qualify vile vile. Sababu mpira ni mpira na uko unajua unaweza ukashinda sehemu yoyote. Ila matatizo ambayo tuliyopata madogo madogo itabidi kocha tumsikilize ili aweze kurekebisha katika mazoezi ambayo tunaanza kesho.
Na basi huyo ni nahodha wa timu ya taifa akizungumzia kuhusiana na mchezo huo. Kocha wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa na mshauri wa timu hiyo Abdalla King Kibadeni nao wakazungumzia mchezo huo pamoja na mchezo ujao siku ya Jumanne.
Kana kwamba kuna makosa ambayo tumeyaona, lakini lazima tukae tukazungumze, alafu tuone tunaweza tukarekebisha vipi kwa makosa yaliyotokea. Lakini vijana kwa kweli wamecheza vizuri sana na tumekosa labda magoli mengi, karibu hata matano yanafika, lakini bahati mbaya tu kwamba concentration ilipungua katika ulinzi, wenzetu wakapata goli mbili kurudisha.
Ya mechi niseme mechi ilikuwa ni ya kwetu na tulikuwa na uwezo kupata magoli mengi. Tulikuwa na uwezo kupata magoli mengi, lakini kama kawaida tumepoteza nafasi nyingi hasa kipindi cha kwanza, na of course tunakubali kwamba ni matokeo na katika mchezo kuna makosa na kuwepo, na tumekosea, tumepata nafasi nyingi zaidi, tumekosa kuzitumia vizuri. Matokeo yake tukawa tume lose concentration kipindi cha pili, wakasawazisha goli mbili.